Mheshimiwa Kapinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamekuwepo na mawasiliano ya shida ya simu kuanzia kwa Mbinga ni muda mrefu, lakini hali hiyo imekuja hadi hapa Dodoma. Watu wanataka kutoa fedha, fedha hazitoki, wanataka kutuma fedha, fedha haziendi, lakini hata kupiga simu karibia mitandao yote nchi nzima. Shida ni nini, Mheshimiwa Spika?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli toka siku ya Jumapili kumekuwa na shida na tulipata malalamiko makubwa toka mtandao wa Vodacom ambao walikuwa wanaboresha mfumo wao wa billing system, na tayari nimeelekeza TCRA kufanya tathmini ya swala lenyewe kama ni swala kweli la kiufundi au kama kuna aina yote ya uzembe kutokana na leseni waliopewa wenzetu wa Vodacom, na nimeagiza TCRA wachukue hatua.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Shekilindi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 30 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, matangazo ya redio za TBC yanapatikana Lushoto kupitia mitambo ya TBC iliyofungwa katika mnara wa kituo cha redio ya Utume FM kilichopo katika kata ya Kwemashai. Hivyo TBC Taifa inapatikana kwa masafa ya 87.9 MHz na Bongo FM kwa masafa ya 89.9 MHz. Aidha, kutokana na jiografia ya wilaya ya Lushoto, kuna maeneo hayapati matangazo ya redio na maeneo mengine usikivu ni hafifu. Hivyo kupitia mradi wa mawasiliano vijijini awamu ya kwanza, yani Rural Connectivity Phase 1, Lushoto ni miongoni mwa wilaya zitakazonufaika na mradi huo kwenye maeneo ambayo kwa sasa hayapati usikivu, ambapo kituo cha kurushia matangazo ya redio kinatarajiwa kujengwa katika kata ya Ngwelo, ambapo usikivu wake utafika maeneo yote ambayo hayapati matangazo ya redio na yale yenye usikivu hafifu. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shekilindi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nimpongeze waziri kwa majibu yake mazuri, hasa katika jimbo la Lushoto kujengewa mnara kwenye kata ya Ngwelo. Asante sana, naishukuru sana serikali. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto ya mawasiliano ya simu katika kata za Ngwelo, Makanya, Kilole pamoja na Malibwi. Je, ni lini serikali itajenga mawasiliano ya simu katika maeneo hayo? Swali la pili, katika kata ya Ubili nashukuru serikali imetujengea mnara wa simu wa mawasiliano, lakini mnara ule mpaka sasa hivi una miaka mitatu, zaidi ya miaka mitatu haufanyi kazi. Nimekuja kwako Mheshimiwa nikakuambia wataalamu wako wameenda kule, lakini bado mpaka sasa hivi mnara ule ufanye kazi. Je, ni lini mnara ule utafanya kazi ili wananchi wangu wa kata ya Ubili waweze kupata mawasiliano?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali inatekeleza mradi wa Digital Tanzania ambao unajenga minara 758 ambayo Mheshimiwa Naibu Spika tayari wizara imeandaa taarifa na itapatikana kwa wabunge kwenye bunge hili, na nitamwomba Mheshimiwa mbunge apitie taarifa hiyo na aone kama maeneo yake yanafikiwa na mradi huo, na kama hayafikiwi nitawaelekeza wataalamu wa UCSAF wafike jimboni kwake ili waone maeneo ambayo ameyataja kama yataweza kuingizwa kwenye mradi wa Rural Connectivity Phase 1. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mnara uliojengwa ambao hufanyi kazi, nitamwomba Mheshimiwa mbunge mara tu baada ya maswali na majibu tukutane ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, na nikuhakikishie mnara huo utawashwa na kuanza kufanya kazi.
Mheshimiwa Mtanda.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi. Kumekuwa na changamoto ya usikivu wa redio hasa TBC Taifa katika jimbo la Newala Vijijini. Ni changamoto ya muda mrefu. Je, ni lini serikali itafanya maboresho katika jimbo la Newala Vijijini ili vipindi vya redio vya TBC viweze kusikika kwa uhakika? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa kujenga mitambo ya kuongeza usikivu wa redio ya taifa kwa miradi 29, Lakini vile vile kuna mradi wa Rural Connectivity Phase 1 utakuwa na miradi 15 ya kujenga mitambo ya kuongeza usikivu. Lakini vile vile kupitia UCSAF tuna miradi mitano. Nimuombe Mheshimiwa Mtanda awe na subira na tutawasiliana naye tuone kama eneo lake la jimbo lake la Newala halitakuwa kwenye miradi 29 inayotekelezwa kwa sasa. Tutahakikisha kwenye ile miradi 15 ya Rural Connectivity Phase 1 eneo la Newala na lenyewe linaguswa, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha usikivu wa TBC unapatikana kwenye maeneo yote nchini kufikia 2025.
Mheshimiwa Kuchauka ajiandae. Mheshimiwa Kapinga.
Asante kwa nafasi, Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa wa Lindi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo haijafikiwa na TBC Radio, hususan wilaya ya Liwale. Nini mkakati wa serikali kutupelekea matangazo ya redio kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumthibitishia Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale kwamba wilaya ya Liwale ipo kwenye miradi 29 inayotekelezwa sasa na tayari mitambo imekwisha kuagizwa na kufika. Nimthibitishie kabla ya mwisho mwaka huu wilaya ya Liwale mtambo wake utawashwa.
Mheshimiwa.